Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 31 Januari 2024 linatoka katika kitabu cha Hosea mlango wa 10 mstari wa 11 na 12. Nalo linasema, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Mmelima dhuluma, mmevuna uovu, mmekula matunda ya uongo, kwa maana uliitumainia njia yako na wingi wa mashujaa wako. Mpendwa, jifunze kumrudia Bwana kwa moyo wako wote. Jifunze pia kile unachopanda ndicho utakachovuna. Mpendwa, je, wewe unajua kuwa huu ndio wakati wa kumtafuta Bwana na kumrudia kwa toba? Tafakari. Mpendwa, Mungu anakuita umrudie yeye kwa moyo wa toba ili akufanye kuwa udongo mzuri unaofaa kwa ajili ya kuzaa matunda. Mpendwa, Mungu anakutegemea uzae matunda yatakayofaa kwa ajili ya wengine pia. Anatarajia kuona matunda ya haki na fadhili. Bwana Yesu ndiye anayetuandaa kuwa shamba zuri linalofaa kupandwa na kuzaa matunda. Hivyo inakupasa umtafute ili akutengeneze. Kumbuka, kile unachopanda ndicho utakachovuna. Mpendwa, usikubali adui apande mambo maovu ndani ya moyo wako. Utavuna mauti. Kwa kuwa utaitumainia njia yako ambayo haikupeleki kwenye uzima wa milele. Lakini ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu atakusamehe dhambi zako zote na kukupa uzima wa milele. Neno letu la rejelea linatoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 10. Nalo linasema, na yeye apandaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Nimefungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa. Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 255784885040. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Ukiandika Anza Siku na Bwana unanipata. Mungu akubariki sana. Amina.